Tumeishia pale Sister pamoja na mfalme wapo katika jumba la mchawi yule Willy awape dawa itakayoweza kumtibu mwana wa mfalme Prince Elian. Ila mchawi yule alisema endapo nikimtibia mwanao basi mfalme kuna gharama kubwa ambayo unatakiwa kuilipia. Mfalme akasema kwa hali na mali mwanangu lazima apone, na kuomba umsaidie chochote utachotaka nitakupa. Mganga yule akasema sawa. Basi kweli mganga yule akafanya aina ya dawa anazozijua yeye. Baada ya muda fulani mchawi yule akasema sumu ya kichawi inatibiwa. Kichawi, mtoto wako ameshapona, unaweza kwenda kumuona. Mfalme akashangaa. Ni kweli Elian amepona? Nilijua labda mpaka tumpelekee dawa, kama umefanikisha hilo na shukuru sana. Mchawi yule akampa na dawa nyingine akamwambia ukifika tu utampa na hii anywe. Sister akamuuliza mganga yule, haya wewe ulikuwa unataka kitu gani? Mchawi yule akasema usijali sister, mambo huwa hayataki haraka, nyie rudini nyumbani muendelee na maisha. Mfalme kuona hivyo akajua yameisha, basi akamwambia sister waondoke. Ila sister alikiwa na mashaka kidogo na mchawi yule, huenda hana nia nzuri na mfalme. Ila mfalme hakujali, yeye akaendelea na safari. Sister naye alikuwa karibu naye akitembea taratibu huku macho yake yakimwangalia mfalme kwa mashaka. Sister kwa sauti ya chini, mfalme wangu, sijisikii salama na msaada huu wa mchawi. Nimeona macho yake yalikuwa na kivuli cha siri. Je, tuna hakika dawa hii haina shari ndani yake? Mfalme akiwa na msisitizo lakini hana shaka, sister, hatukuwa na njia nyingine. Elian yupo kitandani, anakufa kwa sumu. Hakuna tabibu yeyote aliyefaulu. Hata kama dawa hii imetoka kwa mchawi, ni tumaini letu la mwisho. Sister akitingisha kichwa kwa hofu, ndiyo, lakini kumbuka, wachawi hawatoi kitu bure. Kila msaada wao huja na bei kubwa. Huenda si pesa, bali nafsi au kitu cha thamani zaidi. Unapaswa kuwa makini, mfalme wangu. Mfalme akinyamaza kwa muda, macho yake yakiwa mbele kwenye giza la barabara. Sister, moyo wangu unaniambia ni dawa ya kweli. Hata kama mchawi ana siri zake, nitabeba mzigo huo. Bora Elian aishi. Ufalme huu unamhitaji zaidi ya mimi. Sister kwa sauti yenye huzuni akimtazama mfalme, unasema hivyo kwa sababu upendo wako kwa mtoto wako ni mkubwa. Lakini naogopa. Huenda mchawi akawa ameweka kitu cha giza kwenye mikono yetu, na kikiingia katika ufalme, je, tutaokoa tena? Mfalme akakaa kimya huku akiendelea na safari. Wakawa kimya kwa muda. Usiku ukaendelea kuwa mzito. Farasi wao wakapiga hatua taratibu kuelekea ngome ya kifalme. Lakini moyoni mwa Sister, kivuli cha mashaka kikazidi kukua. Na alipokuwa akitazama chupa ya dawa mikononi mwa mfalme, alihisi kana kwamba kioo chake kilikuwa na mwanga mdogo wa ajabu, unaong'aa kama macho ya mchawi yule. Baada ya safari ndefu, mfalme na Sister walifika katika kasri. Ndani ya chumba cha kifahari lakini chenye hewa nzito, Prince Elian alikuwa amelala kitandani, uso wake mweupe kama karatasi, jasho likitiririka. Sumu kutoka kwa upanga wa Prince Cairo ilikuwa ikimua taratibu. Madaktari na walinzi walikusanyika, macho yao yote yakielekezwa kwa chupa ndogo ya dawa iliyokuwa mkononi mwa mfalme. Mfalme, kwa sauti yenye uzito, hii ndiyo tumaini letu la mwisho. Hakuna mwingine anayeweza kumwokoa Elian isipokuwa dawa hii. Akamwangalia Sister kwa jicho la kujiamini, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na kivuli cha shaka ambacho hakutaka kukionyesha mbele ya watu. Sister akakaribia, akashusha pumzi ndefu. Sister, kwa sauti ya siri, akimnongoneza mfalme, moyo wangu unanishtua. Kumbuka nilivyosema, mchawi hatupi msaada bila siri. Tafadhali, mfalme wangu, angalia kwa makini kabla ya kumpa. Lakini wakati huo Elian alikohoa damu, mwili wake ukatetemeka kwa uchungu. Ukimya ukatanda ukumbi mzima. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Mfalme akafungua chupa taratibu. Harufu ya ajabu ikajaa hewani, si harufu ya dawa ya kawaida, bali mchanganyiko wa harufu tamu na chungu, kama maua yaliyooza. Akamimina matone machache mdomoni mwa Prince Elian. Wote wakashikilia pumzi zao. Mara ghafla, mwili wa Elian ukatetemeka kwa nguvu. Macho yake yakafunguka ghafla, yakimetameta kwa mwanga wa kijani wa ajabu. Upepo mkali ukavuma ndani ya chumba bila mlango kufunguliwa. Mishumaa yote ikazimika ghafla, chumba kikawa gizani kwa sekunde chache, wakati mishumaa ikiwashwa tena. Prince Elian alikuwa amekaa kitandani, akipumua kwa nguvu. Alikuwa hai, lakini macho yake yalibaki yaking'aa na mwanga wa kijani kana kwamba kuna kitu cha giza kimeingia ndani yake. Sister, kwa sauti ya hofu, akirudi nyuma hatua moja, Mola wangu, hii si dawa tu. Kuna kitu kimeamka ndani yake. Mfalme, akiwa na furaha na wasiwasi kwa wakati mmoja, Elian, umerejea kwetu.
Lakini wakati Elian alipozungumza, sauti yake ilikuwa nzito zaidi, ikibeba mvumo wa ajabu kama wa sauti mbili zikizungumza kwa pamoja. Prince Elian, kwa sauti ya kutisha, "Ndiyo, nimerudi." Kila mtu alifurahi katika kasri. Wakati Prince Elian alipoanza kupona, furaha ilitanda kwenye kasri lote. Watumishi walicheka, walinzi walisherehekea, na watu wa mji walikusanyika milangoni kushukuru kwa muujiza huu. Mfalme alihesabu siku, akifurahia kila pumzi mpya ya mdogo wake. Lakini usiku wa tatu, hali ya ajabu ikaanza kumtokea mfalme. Mwili wake ulianza kuwa mzito, macho yake yakawa mekundu, na usingizi mzito ukamvaa usiku kucha. Alipoamka, mikono yake ilitetemeka na ngozi yake ikawa baridi kana kwamba damu yake ilikuwa ikitoweka taratibu. Madaktari wakajaribu kila tiba, mitishamba, dua, maji ya baraka, lakini hakuna kilichosaidia. Kadiri Elian alivyozidi kupata nguvu, mfalme alizidi kudhoofika. Baada ya siku tatu kamili, kasri lote lilikuwa kimya. Alilala kitandani, uso wake ukiwa mweupe sana. Karibu yake, Sister alikuwa amekaa akimshika mkono kwa macho yenye machozi. Sister, kwa sauti ya uchungu, "Mfalme wangu, nilikuonya. Mchawi hakutupa dawa bure. Alipookoa uhai wa Elian, alichukua wako. Hii ndiyo bei ambayo ulilipa kwa upendo wako." Mfalme akajaribu kutabasamu kwa uchungu, akitazama mdogo wake aliyesimama kitandani akimtazama. Mfalme, kwa sauti dhaifu, "Elian, wewe ni tumaini la ufalme huu. Mimi nimekufa kwa ajili yako, lakini tafadhali usisahau damu na jasho la watu wetu. Ukitawala, tawala kwa haki." Kisha pumzi yake ya mwisho ikatoka polepole, macho yake yakifumba milele. Kasri lote lilijaa vilio, mfalme amefariki. Lakini wakati mazishi yakijiandaliwa, Sister alimwangalia Prince Elian. Mwili wake ulikuwa mzima kabisa, lakini macho yake bado yalimetameta kwa mwanga wa kijani wa ajabu. Kila alipoongea, kivuli cha sauti ya giza kilisikika kwa mbali. Sister akajua ukweli mzito, mfalme amekufa si kwa ugonjwa wa kawaida, bali kwa kutoa uhai wake kama kafara. Mchawi alikuwa amebadilisha mizani, akapandikiza uzima ndani ya Elian kwa kubeba roho ya mfalme. Ndani ya Elian sasa kuna nguvu isiyo yake peke yake. Hapo ndipo fumbo jipya linaanza. Elian ni hai, lakini amejaa nguvu ya giza. Mfalme amekufa na Sister anabaki na siri nzito ambayo inaweza kulivunja au kulinusuru ufalme. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata stori zangu. Asante.